Okay, DJ, asante sana. Ruangwa kwa maendeleo. Mimi sio mwongeaji mzuri. Mimi mtu akishakuwa kwenye stage pale nafanya balaa. Na leo nimekuja kufanya balaa. Lakini kwa sababu nimesimama mbele ya mic kidogo, tujitahidi nizungumze kidogo. Sio mtaalamu sana kwenye mazungumzo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mama yetu Mama Mary Majaliwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni na Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, viongozi mbalimbali, naomba niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa sisi kama Wasafi tungeomba sana na tungependa sana tukushukuru kwa kutupa fursa kushirikiana kuja kuzindua rasmi leo Ruangwa Marathon. Heshima kubwa, kuna taasisi nyingi, kuna watu wengi, lakini kupata bahati ya sisi kushiriki katika siku hii kuu, maanake ndio mara ya kwanza inaanzishwa leo, sisi kuweza kushiriki ni heshima kubwa sana, tunakushukuru sana. Lakini pia kwa kipekee sana mshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na wewe kama mbunge, lakini pia kama Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba nchi yetu maendeleo yanapatikana. Jamani, tumefika huko kwa miundombinu sahihi, tumefika kwa amani kabisa mpaka hapa. Wakati naambiwa tunakuja huku, kiukweli nilikuwa nachanganyikiwa. Akasema ni wapi, kijijini au yaani, unajua unawaza miundombinu imewekwa vyema, tumefika kwa Ramu Starehe, tumefika hoteli bomba, sijaitegemea kabisa. Hakika Ruangwa kwa maendeleo inawezekana. Lakini kwa kipekee pia ningependa sana sana nishukuru serikali yetu kwa kuendelea kuthamini wawekezaji wa nje na wa ndani. Mimi nimeanzia katika kuimba kama mwanamuziki, lakini serikali siku zote imenibeba, imeninyanyua, imenifundisha, imeniwezesha kutoka katika mwanamuziki mpaka sasa nimekuwa miongoni mwa wawekezaji wakubwa kwenye nchi. Isingelikuwa serikali yenye mapenzi, yenye kutufundisha, yenye kutuongoza, pengine ingeshanikatisha tamaa na kurudisha nyuma. Lakini imeniongoza vyema, nimetoka katika kuimba mziki, kutoka kwenye mziki nikaanza kuwa mwekezaji, nikapata vibali vya biashara tofauti tofauti, ikiwepo chombo cha habari, license ya betting na biashara tofauti tofauti. Leo hii nikisimama sio tu mwanamuziki, lakini mwanamuziki ambaye ni mwekezaji, tena tajiri kweli kweli. Lakini isingewezekana pasipo serikali yangu kuniwezesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na katika kuwezeshwa huko sisi kama Wasafi tumeona fursa ipo Lindi, tumeona fursa ipo Ruangwa, na katika moja ya uwekezaji wetu tumewasha rasmi kituo chetu, chombo chetu cha redio Wasafi FM hapa Ruangwa kupitia 93.1. Sasa unaweza kusikiliza vipindi vyetu live ukiwa hapa hapa Ruangwa. Kwa nini tumewasha hapa? Kuna mikoa mingi hatujawasha, lakini tumegundua hapa kuna fursa, hapa kunaendelea, hapa maendeleo yanakuja, na maendeleo yasingekuja pasipo mbunge wetu Mheshimiwa Waziri kutuletea haya maendeleo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Na katika kuwasha tujawasha tu, tukasema tulete na tamasha letu la Wasafi Festival. Leo tupate bahati na sisi kushiriki katika kuzindua rasmi Ruangwa Marathon. Tumeleta festival yetu Wasafi Festival, na festival hiyo haijakuja tu festival, lakini imekuja na kitu kinachoitwa Jiongeze. Kwa nini Jiongeze? Tukasema tukileta tu miziki tuimbe watu waburudike, pengine haitofaa sana, lakini kama vijana wa mfano ni vyema tukija na kitu kinachoitwa Jiongeze, tuzungumze na Watanzania, tuzungumze na vijana wenzetu.
Wajue ni namna gani wanaweza kutumia fursa zilizopo katika mikoa yao, namna gani serikali imewekeza katika nyanja tofauti tofauti ambazo wao pengine hawajapata kuzisikia. Kwa nguvu na ushawishi tuliokuwa nao, wasikie vitu mbalimbali ambavyo serikali inafanya na wao watumie hizo fursa kesho na kesho kutwa kupiga hatua katika maisha yao. Lakini ukiacha hivyo, pia kila mkoa tunaoenda kutangaza fursa zilizokuwepo za kiwekezaji katika huo mkoa. Na wakati tunafanya Jiongeze, tumesikiliza fursa mbalimbali za kiwekezaji katika mkoa wa Lindi na Ruangwa, upande wa madini, upande wa uvuvi, upande wa kwenye bahari kule, upande wa kwenye mahoteli. Tumeambiwa kuna mabo ya bluu ambayo hiyo haipatikani popote, inapatikana mkoa wa Lindi tu. Na sio sisi tu, tunaamini wawekezaji mbalimbali duniani wamesikia nao watakuja kuwekeza, na sisi au mimi mmojawapo mfano nitawekeza huko Lindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilitaka kukushukuru na siku ya leo, kabla ya kufika hapa, siku ile ya Jiongeze, nilipata bahati na heshima ya kupewa ubalozi, kwa balozi wa wawekezaji katika mkoa wa Lindi, Ruangwa, lakini pia kuwa balozi wa timu yetu ya Namungo. Kwa nguvu alizojalia Mwenyezi Mungu, ushawishi niliokuwa nao, naamini kabisa nitaifanya hiyo kazi kwa uaminifu na nitahakikisha dunia inatambua fursa zote zilizokuwepo huku Lindi na Ruangwa. Kama timu zingine zilivyofuatiliwa zikapendwa, nitahakikisha naweka nguvu pia watu Namungo waifuatilie na waipende. Tukisema tunatangaza jezi zetu zinatoka, watu wazikimbilie. Mwenyezi Mungu kanipa kipawa, kanipa nguvu kusema chumvi sukari, watu wakasema kweli sukari. Baraka. Na mtu akilamba akiona mbona testi kama chumvi, naomba yeye ndio inaswaga. Sasa nguvu hiyo hiyo nitaitumia katika watu waone, kwa sababu timu yetu Namungo inafanya vizuri. Sio kama inabebwa hapa, inafanya vizuri. Kwa nitatumia kipawa hicho chanipa Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba naitangaza vyema Namungo, lakini pia fursa za uwekezaji hapa Lindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kukamilisha zoezi hili la Ruangwa Marathon, tunafanya balaa pale kwenye stage la Wasafi Festival baadaye. Burudani zitakazofanyika kwenye tamasha au katika stage ile hazijawahi kufanyika, ni waahidi. Wasanii wamejipanga, tuko na wasanii wengi. Jana wengine walikuwa na shughuli kwanza za pre-activation, tulikuwa tuna party jana usiku wa KVIP. Wengine kidogo wameshindwa kufika hapa, lakini wako wamejipanga kwa balaa zito litakalofanyika pale baadaye. Na niwahakikishie kwamba burudani au performance nitayoifanya itabaki kuwa kumbukumbu ya milele katika hapa Ruangwa na Tanzania nzima. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana.
Piga makofi mengi sana. Mkurugenzi mkuu wa Wasafi Lebo, Wasafi Media, Wasafi Festival 23. Mimi nakushukuru sana. Kumbe mbali ya kuwa umeamua kuja Ruangwa kuja kutoa burudani na kudhamini programu hii ya marathon, vile vile ameamua kutuletea mawimbi ya redio yake Wasafi FM. Tupige makofi. Kwa wale wenye simu zinazopata channel ya redio, wenye redio yenyewe, ukifungulia ile FM 93.1 utakuwa unasikia vitu hivi live. Naambiwa pia hata tukio hili nalo linarushwa live. Tupige makofi jamani. Tunakushukuru sana.